Sean, langu jina naitwa Jimmy. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hiyo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kama ambavyo kila siku inakuwa watu wakubwa katika nchi ya Tanzania ama watu wote wale wenye status, maybe wanaweza kuwa wasanii wa muziki ama wasanii wa movie, wamekuwa wana utamaduni wa kujionyesha pindi wanapokuwa wana uwezo wa kununua kitu fulani ama kumiliki kitu fulani, hasa katika uwezo wa majumba pamoja na magari. Leo tukaangalie sifa 13 za kipekee ambazo hata wewe na uhakika hujawahi kuzisikia za nyumba aliyekuwa bilionea marehemu Dr. Reginald Mengi. Kila mtu amekuwa akisema kwamba nyumba ile ni nyumba ya ajabu, lakini je, uajabu wake uko wapi? Leo tuende tukaangalie sifa 13 za kipekee ambazo hata wewe na uhakika hujawahi kukutana nazo katika nyumba za kibongobongo ama nyumba za Kitanzania. Sifa ya kwanza, nyumba imejengwa kwenye msitu pasipo kuharibu mazingira kwa staili yoyote ile. Kwa mazingira yameendeleza kutunzwa, lakini nyumba imejengwa katikati ya msitu pasipo kuharibu mazingira. Sifa ya pili, ina underground tunnel. Nikizungumzia underground tunnel, naweza nikasema kama ni shimo ambalo linakuwa chini ya nyumba. Kwa hiyo endapokuwa vita inatokea ama matatizo yanatokea, kuna uwezekano mtu akashuka sehemu ya chini, vita ikaendelea juu, lakini chini watu wasizurike. Pia ina bullet proof, yani endapokuwa wale masniper ama walengaji wa masafa marefu ambao wanashuti, endapokuwa mtu anakuwa amekaa umbali wa mita fulani, anajaribu kumshuti mtu ambaye yuko ndani kampata kwenye target, hawezi akamshuti kwa sababu ina bullet proof, yani ni nyumba ambayo haipitishi risasi. Sifa ya nne, vioo vyake vinabadili mwanga, yani ukitaka giza, giza linaweza kuwa, ukitaka mwanga unaweza ukaviseti na hatimaye mwanga ukaupata vizuri kama mchana. Kwa unakuwa unaupata mwanga angavu kwa muda wote ambao unauhitaji. Ukitaka giza unalipata, ukitaka mwanga unaupata. Kwa ni moja kati ya sifa za kipekee za nyumba hiyo. Sifa ya tano, underground hii ya mwisho ni kwa ajili ya usalama. Kama imetokea shambulizi lolote lile, maybe shambulizi la kisilaha za kivita kama mabomu ama shambulizi lolote lile, kwa hiyo unaweza ukashuka katika floor, na katika kila floor kuna mahitaji yote yale. Kwa hiyo endapokuwa vita inaweza ikawa inaendelea, machafuko yanaendelea, lakini ukifika kwenye floor nyingine kila kitu utakipata na utakuwa safe. Kwa hiyo ni moja kati ya nyumba pekee ambao nyumba inajengwa, lakini kila floor kunakuwa kuna ulinzi imara na ulinzi maradufu. Na sifa ya sita, nyumba hii ina mageti matatu. Just imagine. Geti la kwanza unaingia, geti la pili unakaguliwa na kupaki kama umekuja na gari, ambapo hapo ndo kunakuwa kuna parking. Lakini pia geti la tatu kupakia magari maalum kwenda kwenye nyumba hiyo ama kuifikia nyumba hiyo. Lakini pia sifa ya saba, kuna pazia maalum ambalo hakuna grill. Just imagine nyumba ilivyo ya kipekee. Lakini sifa ya nane, maji ya moto, ya baridi na kadhalika, centralized. Na sifa ya tisa, vifaa vingi ni sensor, yani ni vifaa ambavyo ukigusa ndo vinaweza vikafanya kazi. Yani ni vifaa vingi ambavyo vipojengwa ama vimetengenezwa kwa ajili ya kusense tu, kama ni mlango una sense, dirisha una sense. Kwa hiyo ni nyumba ya kipekee ambayo vifaa vyake vingi vimetengenezwa kwa ajili ya kusense. Sifa ya 10, security ni balaa. Na security hii inasadikiwa kwamba iliplaniwa wakati Dr. Reginald Mengi kipindi hicho alishaweza wahi kutishiwa maisha yake. Kwa hiyo ni moja kati ya jengo ambalo aliweza kulijenga kiumaradufu, lakini security ilikuwa ni security kubwa kutokana na vitu kama hivyo ambavyo viliweza kutokea. Na sifa ya 11, sola na umeme ni wa uhakika. Hata kama vita inaendelea, hata kama kuna tatizo gani la umeme, kwa hiyo nyumba hii ni lazima tu muda wote inakuwa ina uwezo wa kusupply umeme kama umeme upo, kwa kutumia sola maalum ambazo zimewekwa katika jengo hilo. Lakini sifa ya 12 ya nyumba hii, kuna uwanja wa kipekee ambao helikopta inaweza ikatua. Just imagine, ni nyumba ya kipekee ambayo ina sifa nyingi kemkem ambazo nyumba nyingi za kibongo zimeweza kushindwa kuwa na vitu kama hivyo. Lakini sifa ya 13 na ambao ni ya mwisho, kuna vitu vingi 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 ambao vingine siwezi kuvitaja, kwa mfano swimming pool, sound theater na kadhalika. Nyumba hii inasadikiwa ilijengwa na contractor wa Israeli ama wajenzi wa kutoka huko Israeli. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa za kipekee za nyumba ya Dr. Reginald Mengi. Nimekuletea moja kwa moja katika Uwe Fashion and Trends. Langu jina naitwa Jimmy. Usisahau kubonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa kuzidi kupata matukio mbalimbali ambayo tutazidi kukuwekea. Nashukuru na kutakia siku njema.